Leo ndio ile siku ya kuondoka nyumbani. Jiandae. Ikifika saa 10 jioni tunaanza safari yetu. Ila hakikisha zile suti nilizokupatia uzivae.
Kumbe uko serious naye unazungumza kila siku. Da. Sasa wale ndio jini. Na leo ndo safari yangu. Na saa 10 ndo ananifuata. Hivi huko kuna mandondo kweli huko? Kuna biliani huko kweli? Kuna mtaa kwa mtaa. La amri business itapatikana kweli huko? Alafu majini wanasemekana wanaishi baharini. Huko sio utacheza samaki tu, huko utacheza samaki tu huko ngisi, pweza, lakini pweza na wapenda. Mafuta ya kula unapata wapi ya kukaangia kule? Changamoto. Unaweza ukaenda baharini ukashangaa unakula vitu vibichi tu. Kwa nini nimezaliwa jini mimi? Takiwa nimtafute mteja haraka nimuuzie hivi vitu vya ndani. Kipata hela nimtafute maganga nikalewe. Punguza mawazo, saa 10 akinifuata nishalewa. Wazo zuri.
Wewe ni nani? Eh? Subiani, Makata au ni jini gani?
Wewe haipasi kunijua mimi. Wewe ni bwana mdogo tu. Wewe ni bwana mdogo.
Nina haki kukufahamu. Wewe kama mtu mzima inatakiwa uwe na busara. Sasa sikiliza. Usijifanye mkaidi na utaki kuniambia wewe ni jini gani? Subiri. Sasa sikiliza. Muinamishe pale katika.
Hivyo hivyo,
Usijali. Atakuwa sawa tu. Na kilichomsumbua alipandwa na majini machafu.
tafadhali naomba nisaidie. Ama tatizo yamekuwa makubwa sana katika familia yetu, na tatizo kama hili lilimuua dada yangu. Nashangaa leo limekuja kwa ndugu yangu. Sijui watu wana shida gani na familia yangu, sijui kuna kipi ambacho tumewakosea. Tafadhali nisaidie dokta.
Usiwe na wasiwasi. Madhali umefika kwangu, kila kitu kitakuwa sawa.
Nashukuru sana.
Aya, tuko pamoja.
Karibu sana nyumbani kwangu Maganga Bandugu.
Machete bandugu, asante sana bwana Machete. Ile kazi ulioniagiza bwana, mimi sikuifanya. Na chanzo cha kutokuifanya hiyo kazi, niliweka stoko, niliweka pembeni. Yule bwana Chumvizingi ali usupakue aliniagiza nikamtongozee demu, afu chumvi nyingi domo zege. Chumvi nyingi bwana, mimi nimtongozea yule demu bwana. Sasa sijajua sasa hivi wameelewana sijui vipi, ila mimi nilimtongozesha. Sasa kale kazi kako mimi nikajikuta nimekasahau, nimekaweka stoko. Kwa hiyo sasa nilivyoimaliza hii kazi na nafikiria sasa hapo nitaifanya vipi hiyo kazi yako. Unajua bana, mimi mtu zimoja. Siwezi kujigawa huku, nijigawe huku.
niwe kama fisi na tamaa, mwisho wa siku nipasuke msamba. Kwa hiyo ilikuwa hivyo bwana Machete.
Naomba unisikilize. Unajua kabisa kwamba mshika mawili moja lazima limponyoke, na wewe ulishikilia la pombe, haukushikilia kazi yangu Maganga. Lakini kama ungeshikilia kazi yangu, mimi naamini mpaka saizi ulikuwa umeshaimaliza. Sawa, ili nimeshaimaliza, nahitaji nikupatie kazi nyingine. Mjomba.
Kazi gani hiyo bwana Machete? Huyu naye kazi zake haziishagi huyu.
Sawa, nahitaji uweze kwenda kumfunga dawa Chumvi Nyingi katika mkono wake, kwa sababu mimi naamini wewe ni rafiki yake, alafu ni mtu ambaye ukizungumza naye anakuelewa. Nataka nikupe kazi hiyo bwana Maganga Chapombe.
Kumfunga dawa? Sasa jamani, nimfunge vipi dawa yule kijana? Kwani anaumwa?
Unajua ukimtazama vizuri Chumvi Nyingi kwa mbali unaweza ukasema kama ana akili vizuri, lakini ukisogea kwa karibu, hapo ndipo unapoamini kabisa kwamba ile ni saa mbovu, na tena saa mbovu iliyopoteza majira. Ndio maana nakwambia kwamba Chumvi Nyingi sio mzima, yaani kupoteza kwa akili yeye namaanisha kwamba anaumwa.
Jamani, sasa Chumvi Zingi anaumwa afu mimi sijui, nikamfunge dawa? Kwani imekuwa paka nimfunge kengele? Sema fresh, nitamfunga kama wewe mwenyewe umesema anaumwa. Ngoja nikusikilize kwa sababu wewe ni Dr. Manyaunyau au Dr. Machete Bandugu.
Sawa, hii hapa
Oh, jamaa, sio mimi na chembe chembe za uchawi.
wewe ndio unaimaliza mchezo huu,
Nimesahau. Subiri. Subiri, subiri hapo. Nimeonja msimko.
lakini unajua mimi siruhusu hivyo vitu ofisini kwangu.
Ah, Machete, Machete bwana. Sasa kidogo tu kamsisimko fulani. Mungu huyu karahisi.
Nimezungumza naye, hana nia mbaya, lakini mama, mimi nilikuwa na ombi.
Ombi gani tena?
Ombi langu ni kutaka kuona naye huyu kaka yake na huyo binti jini.
Hiyo chumvi nyingi.
Naam.
Kwa wakati gani sasa?
Ingependeza leo tena kwa wakati huu, kwa sababu yule binti ameahidi kuwa leo ndio anamfuata na kuondoka naye.
Sawa sawa, haina shida. Chumvi nyingi yupo yeye, anapatikana muda wote.
Sawa, nitafurahi.
Nataka kusema na wewe, lakini mwenzako naogopa. Nataka kusema na wewe, lakini mwenzako naogopa. Nataka kucheza na wewe, lakini mwenzako naogopa.
Mama, mama.
Haya basi, kiuno kiuno, Maganga wewe, kiuno kiuno, haya cha mgando kiuno. Wewe Maganga utaanguka, usikia mlevi mbwa wewe.
Unaitwa Chumvi Zingi ali usupakue. Kuimba ujui.
Nisikilize wewe mbwa, usione wewe umetokea Mwanza na Yankila huko walipotokea ukajua wewe unajua kuimba.
Let's go.
Usishangae, zawadi hii mimi ndio niliponielewa kwa shida, nikaamua kumshirikisha baba na baba ameamua kukupatia pesa.
Wasukuma sisi tunajua kuimba.
Kelele huwa amesema kila mtu kwao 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 kwao.
Wewe unajua kwao kwao
Kama una kwenu kakae polini puli.
kweli.
Let's go. I'm coming together for another Home. I wish is I'm taking about kuchomoka building. Endapo nikikimbizwa na wauni.
Oh, it's home.
Home going now, sorry.
Thank you, madam. Thank you, madam.
We, nani madam?
Jamani, sasa umeniambia it's home na mimi
We koma, mimi naitwa Sami.
chizini ni hapo mwanetu wewe. Usiniletee mieyusho mwenyewe 45 fresh. Wewe nimekulewesha mwenyewe unanivimbia.
Toka. We sio 45, we 0.
Nani zio?
We hapo namba yako 0. We msela 0 jela ukazi.
Chizi.
Sikia. Iko hivi. Unajua mimi nampenda sana Sasha. Wewe sawa unalijua naisha kuagiza wala kibao mbwa wewe, lakini unashindwa kuelewa. Mpaka mimi natoa pesa zangu nakwambia twende tukalewe kwa sababu mawazo ya Sasha. Kutokana na mimi naambiwa ni jini. Ni jini. Alafu jini naambiwa naondoka leo eti Sasha namwachia nani?
Kwa mwanetu wewe ni jini.
Mimi si nimeshakwambia tangu baa mimi naambiwa jini nimefuatwa.
Hii kali hii wanetu. Wanangu wewe, niko na jini Maimuna, wewe sio jini.
Wewe nani jini Maimuna?
Sasa umesema jini, si ni yale yale.
Wewe nenda kwenu kwanza, nenda ushalewa pombe zangu na kukugea pesa mbwa wewe.
Wewe kama ni jini, jini kabula.
Jini kabula nani? Na aya na. Wewe jini kabula. Wa jumba la dhahabu au? Sikiliza wewe. Mimi msuka. Mimi sio kabula, mimi msuka. Jini msuka. Hey, papa. Jampa kumama ikiti mma. Hey, jampa kumama ikiti mma. Hey, nasemaje? Let's go. Mama ikiti mma. Jampa kumama ikiti mma. Nakubariki mwanangu. Wewe ndio chakula. Hey.
Brother Kisofa, mimi napenda nitangulize shukrani zangu za dhati kwa sababu bila wewe mimi nadhani tusingepata msaada wowote. Maana mpaka sasa ninavyoongea, yaani wewe ndio mtu pekee na ni mtu muhimu sana kwangu mimi pamoja na kwa brother. Maana tumepata shida sana na tulikuwa hatujui msaada tungeweza kwenda kupata wapi, lakini ni kama Mungu ametukutanisha na wewe na leo hii hapa tupo nyumbani kwako.
Labda nikwambie, ondoa shaka. Mpaka huu msalaba nimeubeba nimeuleta hapa nyumbani kwangu. Nimeudhamini huu mchezo, nimedhamini hii ligi kuileta hapa nyumbani kwangu. Kwa hiyo nimejizatiti kwamba nitakusaidia. Hilo ondoa shaka. Kakako kapumzika hapo, umeona? Wala usiwe na wasiwasi mpaka hapo Chumvi Nyingi atapoonekana ama tutapomuona. Na mimi nitakuwa nafanya hiyo programu ya kupitia nyumbani kwake mara kwa mara pale paka tumpate. Tukimpata tu mnakwenda kwa uchumi. Japo kwa maelezo yenu nyinyi mnazungumza kwamba Chumvi Nyingi sio binadamu wa kawaida. Inawezekana. Hata kule Makariakoo tunaona. Wewe unaona mandondocha wako wengi madukani, umeona bwana? Wanyamwezi kule wameweka wanafuga sana nyuki kule, umeona? Hivi vitu vipo, vinawezekana kwamba watu wanatumia shiriki. Kwa hiyo tusiongee sana katika upande huo. Ila usiwe na wasiwasi. Ondoa shaka. Mimi natoka bwana kidogo hapa. Umeona naingia katika mizunguko yangu. Ni maana nikikaa hapa tutakuwa tunaangaliana tu. Maana mimi sina kazi ya uhakika. Kazi yangu mimi kiguu na njia nitoke nitotule. Na pale kuna vizagazaga pale, umeona bwana? Kwa hiyo tutakoroga koroga kinachowezekana. Nitalambalamba hapo, umeona kushiba imani mpaka nitaporudi. Nitaangalia mambo yanakoje. Na nitapitia tena hapo kwa Chumvi Nyingi. Umeona? Kwa hiyo wewe ondoa shaka, ondoa wasiwasi.
Ese brother, mimi nimekuelewa, sijui hata nikupe kitu gani, ila unaonekana una roho nzuri sana kama Imedisha bibi wa kule Gairo. Yaani ese brother, saidia.
Mimi sio wale wanaosaidia watu alafu wanyenyekewe. Wanatakiwa watu wasujudie. Ndugu yangu jikaze kidogo. Ukienda mwenendo huo mdogo wangu utakuwa linda paiko. Yaani utaponza vitu vinaweza vikaenda mambo yakawa sio mswano.
Sawa? Kwa hiyo kuwa na amani. Mimi nimeshajitolea. Je, umenielewa?
Yaani hapo ndio barua jirani mimi nimekuelewa vizuri tu brother. Yaani nimekuelewa vizuri, na mimi pia nakuombea uko unakoenda. Mwenyezi Mungu aliye kwa juu mbinguni akudondoshie ma even, akudondoshie ma vitu kibao kwa ikiwezekana ukote hata mahela hapo njiani. Enda kupigia maombi mingi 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 mingi.
Kaka. Baadaye maana tunapokwenda kunaweza kwa kufunga.
I say, hivi duniani hapa kumbe kuna watu wana roho nzuri sana jamani. Yaani mtoto anakuchukua anakusaidia. Anakuweka nyumbani kwake. Alafu anakwambia eti katakata hapo nini vitu ndani mle. Kakangu atapona tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na huyu brother Mwenyezi Mungu ambariki, ampe tu maua yake.
Ehe, amekwambiaje?
Unafikiri ataniambia nini? Zaidi ya kuniambia ananipenda. Na sio hivyo tu shoga yangu. Ametuma watu waje kuniambia oh, anakupenda sio kitu gani kitu gani. Na sio hivyo tu. Amemtuma hadi Maganga. Alikaa hapo hapo ulipokaa wewe mama. Haukuwepo ndugu yangu. Akamtuma na dada yake. Akaniambia wewe Chumvinyingi anakupenda sio nini. Lakini shoga yangu mimi wala kwenye akili yangu hata hayupo. Kwa hiyo yani sijaona hata hamu ya kuwa naye. Kwa hiyo simfikirii hata kidogo yani.
Lakini Sasha, mwanamke kumpenda mwanaume na imani sio dhambi. Sijajua kwa wewe upande wako, lakini mimi niseme tu ukweli kutoka moyoni, nampenda sana Chumvi, na sijui siku moja ukitukuta mimi na Chumvi, moyo wako utajisikiaje?
Ha? Sasa nitajisikiaje nini? Hivyo nielewe nachokwambia. Yaani namaanisha simpendi. Kwa hiyo hata kutaka kuwa naye wewe kuwa naye tu.
Nimekuelewa, lakini mimi naamini wewe uko karibu sana na Chumvi na unafahamu madhaifu yake mengi sana. Maana nilikuwa naomba unipe madhaifu yake japo kidogo, ili hata nikija kuwa naye asije akatoka kwangu, kwa sababu ni mtu ambaye ninampenda sana.
Wala usijali. Madhari umeniambia utashinda siku nzima ya leo hapa. Basi nitakwambia kila kitu. Tupike kwanza tule, mengine yatapata. Au unasemaje?
Basi sawa shoga yangu.
Nimeenda lakini nimemkuta amelewa, mimi hapa hata sielewi. Na baba mimi aliniambia kuwa mimi nikimkuta amelewa au ametoka kuzini nisimchukue, sijui hata nafanyaje mimi mdogo wangu.
Kama umemkuta amelewa au amezini, ni kitendo cha wewe kumwambia baba.
Tatizo wewe hauelewi. Yaani mimi ninachofia mimi kwenda kumwambia baba, na nikimwambia baba hataenda pale kwa hasira kumchukua, na akimchukua lazima tu atamwadhibu. Na mimi sitaki baba amwadhibu kaka.
Kwa hiyo unafanyaje dada?